Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kuna moja kati ya scenario ambayo of course imeweza kuzungumziwa kwa ukubwa sana sana, kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba ni issue ambayo imeweza kuhappen hapa 255 na idadi kubwa ya watu imeweza kuiangalia kwa namna kubwa zaidi kila siku, na hii ni issue ambayo imeweza kumhusu msanii kutokea WCB ambaye of course mkurugenzi mkuu ni Diamond Platnumz. Nikizungumzia Diamond Platnumz na Mbosso Khan ambaye of course imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii for the couple days ambazo imeweza kupita, ya kwamba mjadala mkubwa ni kwamba Mbosso Khan ameweza kutoka WCB au la, bado hajaweza kutoka WCB, lakini imeweza kudhihirika kabisa na Diamond Platnumz ameweza kutoka in front na kuweza kuthibitisha kwa hadhira kabisa kwamba Mbosso Khan bwana hayupo tena WCB, lakini atakuwa ni mwanafamilia wa WCB. Kwake anamtem kama ni alikuwa mtoto kwenye record label ya WCB, so ameshakuwa anahitajika kwenda kutengeneza familia yake. So WCB kwake ni kama ukoo hivi, kwamba ni bado atakuwa mwanafamilia na atakuwa anashirikishwa kwenye mambo mbalimbali, na of course zuri zaidi ni kwamba kwenye kile kitu ambacho kitakuwa kinamhusu Mbosso Khan na Diamond Platnumz atakuwa anahusishwa kwa namna moja nyingine, basi Diamond Platnumz ataweza kumlinda Mbosso Khan kwa namna yoyote ile. So hiyo inaonyesha kwamba wameweza kuachana kwa amani na amedeclare kabisa kwamba Mbosso Khan ameweza kuishi naye kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana, lakini hawajawahi kugombana, hawajawahi kuleteana mazonge yoyote ambayo of course kama angeweza kutokea basi angelipa kama ambavyo wamelipa wengine, na ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuona haina haja ya kuweza kumlipisha mtu ambaye hawajawahi kugombana naye. Lakini kitu kikubwa ambacho kimekuja kutokea pia ni kwamba Mbosso Khan alikuwa amejipanga kabisa kuweza kulipia, yani kwamba amejua kabisa utaratibu bwana, hapa ili uweze kuondoka lazima uweze kulipia kibunda, so akawa amejitayarisha kuweza kulipia na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz akaweza kukataa kuweza kumlipisha, na of course ameshakamilisha kila kitu, naweza nikasema, na wameweza kumkabidhi ili aweze kuanza kujimanage mwenyewe, na hata show ambayo ameweza kuifanya kwenda pale Dodoma kwenye kuadhimisha miaka 48 ya CCM, of course alikuwepo pale na ameweza kuperform kama independent artist ambaye hayuko kwenye record label ya Wasafi. So ni habari ambayo of course inaenda kuonesha kwamba kuna room kubwa pia ya wasanii wengine wataweza kuibuliwa na Mbosso Khan, lakini pia kuna room kubwa ya wasanii wengine ambao wataenda kusajiliwa WCB. So hizi ni tetesi ambazo zilianzia kwa Baba Levo ambaye anajiita Blue Chao, ambaye of course amekuwa ni karibu sana na record label hii ya Wasafi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.